Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kabla ya kusema chochote, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishukuru idara ya msikiti waliduna wa ammana al-Habib Sharif Mahsan al-Baiti na walioko nyuma yake kwa kuisimamia msikiti na kusimamia darasa hili. Darasa liko tangu kufunguliwa Masjid Nur, na nakumbuka nilikuwa katika wenye kushiriki japo kwa dakika chache chache, wakati ule tulikuwa bado ni watoto na mpaka sasa, lakini alhamdulillah limeendelea mpaka leo, liko katika sura hii ambayo kwamba ya kupendeza, darasa la faida, darasa la nafuu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake inshallah taala. Kisha niwashukuru na ndugu zangu mashehe zetu hawa, walimu zetu, Mwenyezi Mungu atuwekee Sayyid Umar Muhdar Jamal al-Layl, Sheikhna Sheikh Faisal bin Muhammad Abdurrahim Al-Amudi na Sayyid Fakhr Abu Bakar, leo naona sikumuona. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na sisi wenye kuhudhuria pia Mwenyezi Mungu atujaze kheri, maana darasa likiwa hakuna mtu watakosa wateja. Mashehe wateja zao ni wenye imani, wenye kupenda misikiti, sababu wao hawa wafanya biashara na Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala, wafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawataki chochote kutoka kwetu sisi ila waifikishe da'wa, waifikishe amana ya ilmu, wafikishe na malezi bora yaliorithiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. Lisanu halihim yasema, ulimi wa hali yao nasema, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hawataki hata kushukuriwa, lakini ni katika wajibu wa imani kuwaombea Mungu na kuwashukuru. Mimi si kama wao, mimi naweza jiswihi ni mwanafunzi wao, lakini nimefurahi na mimi kupata fursa ya kushirikiana na wao katika darsa, na tuko ndani ya Masjidun Nur na Shahrun Nur, na tusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Nur, sera ya Bwana Mtume Muhammad yenyewe ni Nur, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Nur. Kwa hivyo hizi anwar zote Mwenyezi Mungu atukusanyie, azithubutishe katika nyoyo zetu inshallah taala. Kwa bahati nzuri, darasa ya tafsiri na darasa ya sira al-Atira zimefungamana kwa kila namna, zimeshikana kwa kila upande, zimeoana. Ni darasa moja kwa hakika, sababu darasa yote wala hizi taarifu, lakini kadri nilivyowafahamu mashehe zetu kwamba hakuna kitu hatari katika maisha ya mwanadamu, hii ni ala wajhi al-umum, na kitu hatari katika imani ya Muislamu kama kuwa na shaka. Shaka ndio mashaka. Haya, hizi taabu zote tunazopitia, misiba yote inayotukumba, balaa zote na fitna zatokana na maradhi yaitwa shaka katika moyo wa mwanadamu, shaka katika moyo wa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusaidia sana kama binadamu.
Na ametusaidia sana kama Waislamu. Aya tulioisikia mitume wakiwaambia wale kaumu zao, faqalat lahum rusuluhum afillahi shakkun, kisha hapo hawata hivi hivyo, fatir samawati wal ardh. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kuna shaka afaa kufanyiwa shaka? Maana kama ni shaka hakuna. Lakini je, afaa kufanyiwa shaka? Ikiwa kuna yoyote tumshukushuku, tumtilie shaka, basi Mwenyezi Mungu tumweke kando. Mungu hafai kufanyiwa shaka. Fatiri samawati wal ardh, yeye ndiye muumba wa mbingu na ameanza na mbingu kwa sababu ni kubwa zaidi, na mambo yake la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kuumba mbingu na ardhi ni uzito zaidi kuliko kuumba wanadamu. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, nyinyi si lolote si chochote. Mwenyezi Mungu kuumba binadamu na majini na malaika, mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu amezisimamisha. Kisha kutuambia tumezisimamisha ni kazi ya yani bure zaendelea zenyewe? Hapana. Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula wala in zalata in amsakahuma ahadun min ba'di. Mwenyezi Mungu amezishika kwa kudra yake mbingu na ardhi na yaliyomo ndani yote. Kwa hivyo shaka yatoka wapi? Lakini mwanadamu ni kama alivyoambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mwanadamu apenda ushindani, apenda mijadala, hata kama mambo yako wazi mbele yake. Hii ni tabia ya maumbile ya mwanadamu, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatia nuru ya imani, nuru yenyewe yuabaru anhu bil yaqin, alioshiria Sheikh Faisal katika kilima chake. Shaka yuqabiluhu al-yaqin, huku kuna shaka, huku kuna yaqin. Yaqini ndio dawa ya shaka, na kwa kuwa shaka haiondoki mpaka kwa dalili sultan iliyosoma katika Qur'ani. Je, kuna sultan, kuna hujja, mtuletee hiyo. Fatir samawati wal ardh ni hujja tosha ya kuondosha shaka ya aina yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Pia tukipiga mfano hapa, sisi tuko darasani, mmoja wetu apoteze mathalan simu, apoteze simu yake, na tuko wengi hapa, kisha imamu wetu wa msikiti aseme jamani, kuna simu imepotea hapa, nani mwenyewe? Atoke mmoja wetu aseme mimi ndiye mwenye hiyo simu. Itakuwa simu ni ya nani? Wengine wote tumenyamaza, simu itakuwa ni ya nani? Yake. Ndio anasema simu ni yangu, mpaka kutokea wa pili tuweke kikao, ilikuwaje na wewe simu ni yako? Lakini anasema ni mmoja, simu ni ya nani? Sasa Mungu tangu aseme fatiri samawati wal ardh, nani wa pili akasema na mimi nimeziumba mbingu na ardhi, mpaka leo hii, mpaka kiamu saa. Kwa hivyo shaka lazima iondoke. Kuna shaka gani? Na hakuna wa pili alosema na mimi nimeumba hata mbuyu ama manyasi haya hawawezi kuumba. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akienda chini zaidi ya hapo, na tahaddi challenge, kila ikienda katika kiumbe cha chini zaidi huwa imekuwa kubwa zaidi ile tahaddi challenge. Mwenyezi Mungu atukiria, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, bado wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Alobakia ni Mungu tu, hakuna chochote ndugu zangu. Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Kwani Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, babu yao hawa mashekhe zetu Al-Amudi, watu wengi hawajui Al-Amudi babu yao Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, alikuwa martaba alofikia kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma fadalakum Abu Bakr bikathrati salatin wala sawmin walakin bishay'in waqara fi qalbi. Abu Bakr radiyallahu anhu wa arda hakuwashinda nyinyi ummati wangu Hapo waambia masahaba min babi aula man waraahum, umma mzima. Abu Bakar hakuwashinda radhiallahu anhu wa ardah kwa kuwa aswali sana au afunga sana au atoa sadaka nyingi, na yote alikuwa nayo hayo, lakini kilichompa daraja ya juu, martaba makubwa, mpaka kwa siddiqul umma, baada ya mitumi wote, baada ya mitumi wote kwa imani na kwa daraja, hakuna zaidi ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Na hii ndio aqida na hii ndio ijmaa ya ahli sunna wal jamaa. Tuitakidi kwamba masahaba wote ni bora, ni wema, ahlul baiti ni athhar, ni watukufu, lakini kwa cheo baada ya mitume wote ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa nini? Bishaiin waqara fi qalbi, kuna kitu sio thabata au wujida, waqara, sikia tabiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu kimetulia katika moyo wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Na moyo haufiki katika martaba ya tumanina mpaka yaqin itulie katika moyo, na yaqin ni daraja nyingi. Sasa Sayyidina Abubakar alikuwa nayo ilmu yaqin, alikuwa nayo ainul yaqin. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanyie haraka kugura Abu Bakr, la'alla Allah an yaj'ala laka sahiban, pengine Mwenyezi Mungu atakupa rafiki katika safari ya hijra. Subiri subiri Abu Bakr, sababu Mtume alikuwa akijua huyu ndio afaau kugura na mimi. Sallu ala rasulillah. Kuna watu bilmunasaba, umeona Sayyidina Abu Bakar hafai kabisa, hana maana, hana daraja, hafai hata kuwa Muislamu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lakini Rasulullah, Rasulul Islam, Nabiyul Umma Al-mab'uth birrahma sallallahu alaihi wasallam hakuona zaidi ya Sayyidina Abu Bakr, la'alla Allah an yaj'ala laka sahiban, Mungu atakupa rafiki Abu Bakr, usifanye haraka, kwa sababu jua ana yaqini, hana wasiwasi. Na Mtume alikuwa na yaqini juu ya Sayyidina Abu Bakar. Angalia mambo, hakuwa na shaka Sayyidina Abu Bakar, hakuwa na shaka na Mtume, na Mtume hakuwa na shaka na suhba ya Sayyidina Abu Bakar. Ikaondoka safari, lakini pamoja na hivyo al-yaqinu darajat, yaqini kwa katika daraja tatu: ilmu al-yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Kuna mahali walifika kama tulielezwa kidogo, ikawa Sayyidina Abu Bakar Siddiq alitakiwa kupewa boost, yani anyanyuliwe ile au upgradiwa ile daraja yake ya yaqini. Akamwambia Rasulullah, umesikia maneno, lau nadhara ahaduhum mawdi'a qadamaihi la raana, lau mmoja wao akatizama hapa chini ya nyayo zao atatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampandisha Sayyidina Abu Bakr Siddiq katika ile daraja kubwa zaidi ya haqqul yaqin, akamwambia ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu la ilaha illa huwa thalith. Hapo Sayyidina Abubakar akamaliza, palipobakia akapanda zaidi na zaidi, kuonesha kwamba mambo kama haya ya kuwa na yaqini na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, ma huwa al-yaqin? Wanazuoni wanatuambia huwa alladhi la yunaqishuhu al-aql, ni kitu ambacho kwamba kikiingia katika moyo, akili haina tena mjadala wala discussion ya aina yote, kipo hakuna, yawezekana yamekwisha habari zake, maadamu mtu ana yaqini. Lakini yaqini yapatikana namna gani? Lazima umpate shekhe. Sayyidina Abubakar rafiki yake, shekhe lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimshika mkono akampandisha daraja za juu, na alimlea tangu mapema sana. Ndio maana alipokwenda Isra na Miraj, akirudi watu wote wamemkanusha, akamwambia lakini mimi na sadiki asaddaqahu, kwamba mimi namsadikisha Mtume Muhammad, anipa habari za mbinguni nitakaza kwenda Baitul Maqdis, na yeye hajui kama Mtume alikwenda Miraj, lakini Mtume shamtayarisha. Lakini bado kulikuwa kuna daraja za juu zaidi. Akamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Hapo moyo wa Sayyidina Abubakar Siddiq ukatulia.
Wahakadha. Na bado katika safari tukaona tena kufuatwa na Suraka, mwita kwa Rasulullah. Ile ilikuwa si shaka, ile ilikuwa ni hirs, ni pupa kwamba huyu mtu asije akamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau ihtimalan walau khayalan, yani Mtume asifikiwe na madhara hata kama ni kuna percentage ndogo 1% ama chini ya hapo, kwamba Mtume aweza kupata madhara. Ilikuwa ni ile hamu, mimi ni mimi tu, lakini hii ni amana ya ummati Muhammad, hii ni rahmatullahi lil alamin. Mtume si mtu kama mtu. Mtume ndio kila kitu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, darasa ya leo ni darasa ya kututoa shaka nyoyo zetu. Wallahi tuishi katika situation ngumu sana, na filhali dawa yake ni ndogo sana, ni shaka. Mashaka yote yanatokana na nini? Shaka. Hivi sasa usistaajabu, tuko ndani ya somo, tuko ndani ya darasa, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twazungumza habari za yaqini. Pengine kuna mtu sema, wallahi sijui futari mtakula kitu gani. Kweli kuna futari? Suala si futari. Je, tumefikia hapo ummati Muhammad? Kumfanyia Mungu shaka, wewe wamfungia Mungu hapo kwamba wamwamini, kwa sababu ya kumwamini una yaqini. Waswali, waweka uso wako, kipaji chako cha uso wako mtukufu kwenye ardhi. Waweza kumfanyia mwanadamu mambo kama haya? La. Waweza kurukuka mrukuia mwanadamu? La. Umejizilia na ndaa na kiu na mke wako halali, ikiwa una mke na wengine wameanza wake zao wa halali. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni yaqini ile waqara fi qalbi. Kisha atifutari itatoka wapi? Nafungua mwadhini kwa tende au kwa bajia? Futari muhogo wa nazi au biriani? Inna lillahi wa inna ilayhi. Na ni maradhi, shaka ni maradhi makubwa. Sasa ni kwa ile saumu haina tamu. Maana tamu ya saumu ni wewe wa ala Allahi falyatawakkalul. Aya imemaliza hivyo leo. Tuwe ni watu wa kumtegemea kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekuwa wavivu katika ibada, wavivu katika toa, wazito katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shaka tulionayo. Angalia Makureishi walikuwa na shaka na walikuwa wabaranganya, wana ubanawasi sana, mwita wakisema shaka yetu ni Mtume Muhammad, lakini wakiangalia kuna tanakudh, wajigonga wao kwa wao, maana walikubali kwa ni alamini. Mwita kwamba shaka yetu ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya zifanana nazo na za leo katika sura Sad tumeeleza, aunzila alayhi dhikru min bainina, kisha Mwenyezi Mungu anatuambia bal hum fi shakkin min dhikri, hawa wana shaka na Qur'ani yangu. Ikiwa ni Muhammad hawana shaka naye, ingawa pia yeye ikiwa Qur'ani wataikubali walisema basi kwa nini shushiwe yeye huyu yatima wa Abu Talib? Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hawa ndio wagawanyao utume wa Mwenyezi Mungu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Shaka mwida watakapoipeleka kwa mtume waqi' wao wawakanusha, wawakadhibisha, wao ndio waliomsifu wakasema huyu ndio mwaminifu. Ushahidi ni safari ya hijra. Mtume sallallahu alayhi alimwenda Sayyidina Ali kama tulivyosikia katika kisa, akawa ni mwenye kuzirudisha amana asubuhi za wale waliomtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa si Qur'ani wala si Mtume, ni kibri tu, istikbaran fil ardh, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wajahadu biha wastayqanatha. Angalia Qur'ani, wastayqanatha, al-yaqin ضد الشك, wastayqanatha anfusuhum. Kwa nini jahadu biha? Wala taqdimu na ta'khir, dhulman wa uluwa, wajahadu biha dhulman wa uluwa wastayqanatha anfusuhum waqi'an wa yaqinan. Walizipinga aya za Mwenyezi Mungu, wakamkanusha na Mtume, na filhali wajua kwamba Qur'ani ni kweli, Qur'ani si uchawi, Qur'ani si ukuhani, Qur'ani si mashairi, Qur'ani si yote waliokuwa wakisema wao. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kibri, shaka, hapo kwamba Iliyofikisha mahala kama hapa. Tukirudi sisi Waislamu, kwa nini tumekuwa wavivu katika ibada? Tumeambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Quran. Kwa nini Mwenyezi Mungu akutuambia shahru Ramadhan alladhi furida fihi siyam? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Quran. Kwa nini ametuambia ni mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani, asituambie ni mwezi ndani yake imefaradhi somo? Sisi tuko Ramadhani twafunga tu? La, saumu imekuja ndani ya Ramadhani itusaidie sisi kuisoma Qur'ani. Ndio maana likatajwa lengo la saumu na lengo la mwezi wa Ramadhani, unzila fihi Qur'an, tuisome kwa wingi Qur'ani. Na katika namna ya kuisoma kwa uzuri Qur'ani ni kuhudhuria darasa kama hizi za tafsiri. Mimi naweza kuisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, khitma ya kwanza, khitma ya pili, khitma ya tatu. Pengine kwa bahati nzuri ikitoka Ramadhani hakuna mwenye khitma nyingi kama mimi, lakini nimeelewa kitu gani katika maneno ya Mola wangu. Nayo kheri, nayo baraka, nayo thawabu inshallah taala. Lakini afala yatadabbaruna alquran, Qur'an yataka tadabbur. Ikiwa mimi sielewi, sifahamu, nimpate msomi, shekhe, mwanachuoni katika darsa kama hizi nipate japo kuwa ni machache. Wallahi, mtu akatoka ndani ya Ramadhani amejua tafsiri ya aya 10 tu katika Qur'ani ndani ya siku 30 au 29 amefaulu. Akafanyia kazi aya 2 tu katika Qur'ani, katika aya 10 alizozifahamu, mbili akazishika, moja ni hili: mimi sina shaka tena na Mola wangu, mimi sasa naishi kwa raha, Mwenyezi Mungu ataniruzuku. Bwana, jizungumzie mazungumzo mazuri baina yako na nafsi yako. Mwenyezi Mungu, mazungumzo yako mwanadamu na nafsi yako ndio wanong'ona, ndio wazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamka asubuhi kusema leo Mungu atanipa, hanipi, shaka hiyo. Sasa wewe fungua siku yako kwa ukorofi mwenyewe. Jana alikuruzuku, juzi alikuruzuku, matumboni kwa mamako miezi 9 alikuruzuku. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Albalau, Mtume sallallahu alayhi wasallam, muwakkalun bilmantiq. Maneno haya tunayosema, ukisema mimi riziki yangu mwaka huu, mwaka wa ukorofi huu, uchumi utakuwa hivi, watu wote watafaulu, wewe una uchumi wako umerudi nyuma. Ulimi shaka nimeshikilia miaka 55 60 mimi sijikuwa kisijekapatwa na sukari. Hapana, nani anakuambia kila fika miaka 55 na 60 lazima apatwe na sukari? Sije nikashikwa na pressure. Siku hizi kuna disease za cancer, siku hizi kuna maradhi ya moyo. Mimi nitakuwa nina safari, sijui kutakuwaje kule barabarani au sijui safarini kutakuwaje. Kwa nini shaka? Ingia katika yaqeen upate raha ya moyo wako. Nikimaliza kwa hii dakika mbili, tueleze hizi daraja tatu za yaqeen kwa huu mfano wa darasa letu. Ilmu yaqeen ni kama mtu kwa mfano yuko sehemu za airport pale, mwida asikie bwana, akutane na mtu ambaye kwamba yumemuamini, ambaye bwana, kule roundabout Masjid Nuri kuna darasa baada ya asri, watu wakishakusali asri hamtoki mtu, watu kwenye darasani, kuna tafsiri, kuna nasera na kadha na kadha zaendelea. Utakuta kule darasani mwenye kueleza tafsiri ni Said Omar Mahdhar, mwenye kueleza sera Sheikh Faisal Amudi. Utakuta darasani kuna na fulani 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 fulani, wazee wetu na ndugu zetu. Yule bwana akamswadiki yule mtu, ile inaitwa ilmu yaqin, ni ilmu tu, lakini bado kuna daraja mbili juu. Kwa hivyo yeye akawaiwaja roundabout Masjid Nur, akifika karibu akasikia sauti, microphone ikampelekea sauti, darasa yaendelea na yatoka Masjid Nur. Ni ilmu yaqin, lakini itapanda kidogo. Aliyoambiwa ni kweli, sauti ya darasa natoka Masjid Nur, sina shaka, shaka imeondoka, lakini bado iko. Akaja mpaka mlangoni pale, lakini hajaingia ndani. Akasimama kwenye mlango wa msikiti, akiangalia, awaona wale kina fulani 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 na Waislamu wameketi na darasa laendelea. Baada ya kuona atakuwa amepanda zaidi kuliko kusikia. Laisa alkhabaru kalmuayana, laisa maa alaini ain. Baada ya kuona mtu haulizi iko hakuna, wewe umeona.
Hivyo, lakini bado kuna kitu kidogo, isijekuwa pengine ni khayal, pengine mimi sikulala uzuri, pengine macho yangu yamenikhini. Yaani anaweza kusema chochote pamoja na kwamba haona. Mwenyezi Mungu amjua mwanadamu. Hiyo ndio nini? Ainul yaqin, na daraja kubwa. Lakini imebakia moja kwa haqqul yaqin, haki ya yaqin. Ni ipi? Ni aingie hapa aje aketi na sisi hapa darasani. Billahi alaikum, nabieni ndugu zangu, mtu huyu atakuwa na shaka kwa kuna darasa sasa hivi? Kama hivi mimi na nyinyi, kuna yoyote ana shaka na ile darasa hapa? Na mwenye shaka tutapeleka wapi? Atategua mwenyewe kwa kwenda, lakini hakuna mwenye shaka. Basi hiyo ndio imani tunayotakiwa na Qur'ani, haqqul yaqin. Afillahi shakkun. Al-Imam Al-Haddad akimaliza sema, ama wallahi ma sababu at-tabati 'an al-mahmud min fi'lin wa qali siwa shay'ayn, imma ash-shakku fima bihi wa'ada al-muhaymin dhul jalali, wa imma ghaflatun muzijat bihumqin wa tahwisatu battalin wa ghali. Maneno mazito, ufupisho wake ni kwamba naapa yamini, wallahi kwa Mwenyezi Mungu naapa yamini, hakuna sababu yoyote ya Muislamu kuwa mzito katika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna udhuru, hakuna sababu isipokuwa moja katika mambo mawili. Ipi? Imma shakku, imma mtu ana shaka shaka bado. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Allahumma zayyin qulubana bil iman. Imma ni shaka fima bihi wa'ada al-muhaymin dhul jalali, Mwenyezi Mungu amekuahidi lisaimi farhatani. Kuna mmoja kwa zile ndaa zake na tamaa alisoma lisaimi farhatani, farkhatun inda al-iftari wal-fitri wa farkhatun inda liqa'i rabbi. Asema yule mwenye kufunga atapata kuku wawili bwana wa kuchoma. Ndaa kuna imani. Kumbe hadithi yasema lisaimi farhatani, Kiarabu hatari, kitone tu hicho kimefanya kazi hiyo. Farhatan, Mwenyezi Mungu atupe furaha inshallah. Na somo yetu tulionayo, Mungu atupe furaha ya darasa. Wallahi kama mtu haoni raha hapa darasani, na haya tuambiwao ya hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu na sera Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mazuri gani zaidi ya haya? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Hakuna maneno mazuri zaidi ya haya, hakuna mahala pazuri zaidi ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, hakuna wakati mzuri kama wa Ramadhani, hakuna hali nzuri kama ya saumu. Tunataka nini ndugu zangu? Mwenyezi Mungu atutoe shaka katika nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atujaze yaqini katika nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu, Mwenyezi Mungu atupe msamaha wake, atupe na rehema zake, na shingo zetu na za wazee wetu aziwate huri na moto. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu njema, atudumishe katika taa, atupe kamali al-istiqama, walhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi nimetabaruku na nataraji dua hasa za ndugu zangu mashehe na wazee wetu inshallah.